Leo tarehe 6 mwezi wa 5 2024 tumepokea mabati 100 kutoka TFS kanda ya Kusini kwa ajili ya wahanga waliopata maafa ya kuezuliwa nyumba zao na mvua zilizoonyesha tarehe 1 na tarehe 2 mwezi Januari 2024. Takribani wananchi 300 katika wilaya ya Masasi walikumbwa na kadhia hiyo ya kupoteza makazi, vyakula na mengine. Na tuliitisha rai ya kuomba michango mbalimbali kupitia kwa wadau ili waweze kutusaidia chochote walichonacho ili kuweza kuwasaidia wenzetu. Kwa wale ambao bado wanao uwezo, wana nafasi, wasisite. Tunaendelea kupokea michango na misaada yao ili tuendelee kuwasaidia wenzetu hawa wananchi waliopata maafa. Nawakaribisha sana na nitoe pongezi kwa wale waliojitoa. Huo ndio Utanzania, huo ndio uzalendo. Mwenzako anapopata maafa, saidia. Nawashukuruni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Anderson Christian Besisila, mhifadhi msitu. Hapa nimemwakilisha meneja wa kanda TFS. Tuje kwa ajili ya ukabidhi msaada wa bati 100 ambazo bati hizo zinagharimu kiasi cha shilingi milioni 2,700,000. Kwa hiyo sisi kuna wenzetu hapa wilaya ya Masasi walipata mafuriko. Kwa hiyo na sisi kama wadau wenzetu wa wananchi katika wilaya hii ya Masasi, na sisi kwenye ile uhifadhi wetu tumeona ni vema tutoe msaada wa bati kwa wananchi waliozuiliwa na nyumba zao. Tunapenda tu kumshukuru Kamishna wa Uhifadhi Dos Santos Silayo kwa kuridhia tutoe hicho kiasi cha bati. Lakini pia niweze kutoa rai kwa wananchi wote tu wa wilaya nzima ya Masasi na maeneo mengine hata nje ya wilaya ya Masasi kwamba kwa kipindi hiki ambacho tumeona mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko yamekuwa makubwa. Sasa ni wakati wa kuona hili iwe funzo kwetu kwamba tunahitaji kuhifadhi maeneo yetu, na kuhifadhi maeneo ni kwa kupanda miti na kutunza miti iliyopo kwenye maeneo yetu. Hata wale wanaoandaa mashamba ni waombe tu kwamba wanapoandaa mashamba yao wasikate miti yote kuimaliza ndani ya shamba, wabakize, kwa sababu miti inasaidia sana. Kwanza hata yale mafuriko yaliyotokea kwa wenzetu, ingekuwepo miti mikubwa, miti imehifadhiwa, hata ile spidi ya maji ingekuwa sio kubwa. Hata yale mamiti mengine ambayo yamesomba kutoka maeneo yangezuiliwa na hiyo miti. Hata mizizi ya miti ile ingezuia hata kiasi cha maji pia. Lakini pia na miti ingezuia hata hivi upepo uliosababisha kuezuiwa majumba yao. Kwa hiyo tutumie wakati huu wa mvua kupanda miti kwenye maeneo yetu na tusikate miti ovyo. Hiyo ndio rai yetu kama wahifadhi ambao tumepewa mamlaka ya kusimamia rasilimali za misitu na nyuki. Asante.
Kupokea mabati 100 ya thamani ya shilingi milioni 2,700,000 kama mchango wa wenzetu wa TFS kanda ya Kusini kuwasaidia wananchi wa Masasi hususani kata ya Mnavila ambao walipatwa na maafa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 kwa kuezuliwa na nyumba. Mabati haya yatawasaidia angalau kurudishia makazi yao ambayo yalikuwa yameezuliwa na mvua za mwaka huu. Niwashukuru sana TFS, tuendelee kushirikiana na pia rai mlioitoa ya wananchi kupanda miti, pamoja na siku tutakapoenda kukabidhi mabati haya tutawaelekeza wapande miti kwa wingi.